Oya. Oya. Ndio nini sasa? Mbona unaleta umama kwenye kazi babu?
Ni bahati mbaya bosi.
Mbona haribu kazi za watu? Bahati mbaya, yaani unaendekeza kazi za watu, hujui kazi za watu zipoje?
Lakini sijakusudia bosi.
Hii ni kazi. Sikuhitaji tena.
Lakini sijakusudia bosi.
Unajua mfuko wa simenti shilingi ngapi? Eti hujakusudia. Unajua mfuko wa simenti shilingi ngapi? Sikutaki hapa. Iwe mwanzo na yaani hapa sikutaki, yaani usikanyage tena, umenielewa? Chukua kila kitu. Yaani hapa ndo usije tena, sijui umenielewa? Wewe hujitambui. Shika, ondoka. Ondoka.
Shemeji. Yaani nimekuona mwenyewe tu kwa mbali, nilivyokuonaga uzuri huo. Kasema huyu shemeji yangu. Mambo. Uko poa kabisa. Mimi niko poa. Na kwa nimekuja mtoni mwenyewe kuchota maji.
Ndio.
Kumanga manga kwenda na nyumbani. Lakini shemeji, umalaya wako unaonaje hapa kijijini? Eh? Yaani wewe mwanamke ambao unaona maji manga manga hivi habari zako, kila mwanakijiji hapa mtaani kajua hizi habari. Wakutembea na cheupe dalali yule. Manome kwa kama habari za kuja na mto, kila mwanakijiji atazichota na kuzisambaza yani. Mimi nasemaga tu Abunuwasi, Abunuwasi mbea, Abunuwasi mbea. Hizi habari kama hizi mimi nitazimanga manga kote yani. Umeona kidumule yote hii? Mimi nitazipeleka hizi habari shemeji. Mimi bwana nakwambia kitu shemeji. Kwa mara nyingine ukija kuniona mimi na kanyaga nguo hapa kwako, iwe mtoni, iwe nyumbani, mimi Kasuguru nitamwambia hizi habari. Wewe unatembea dalali cheupe yule. Dalali mwenyewe mgeni kawe kwa na shangazi yetu hapa, hana chochote. Hamna manga manga na hela tu. Shida kokote zipo shemeji. Eh? Mwanaume subira, mbona mume wanasubiri tu? Wana fikiri uzuri wako ndo utamaliza kitu. Ah, wana kingine bwana. Mimi mkiniona siku nyingine napaswa jipu tu.
Mimi naamini ajali kazini na haitotokea tena mkuu kuweza kumleta mfanyakazi wa ovyo kiasi kile. Tutatafuta wafanyakazi ambao ni wazuri, ambao hawatoleta usumbufu tena. Nisamehe sana mkuu, na ili jambo lisifike kabisa kule kwenye ngazi kubwa, itakuwa mbaya zaidi mkuu.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini jaribu kutafuta wafanyakazi ambao wanajitambua, usije karibu kazi.
Sawa sawa.
Sawa.
Asante sana. Fanya kazi.
Mbona mapema hivi?
Mke wangu.
Au ndo kazi zimeisha?
Hapana.
Njaa.
Bora ningekuwa na njaa. Sema kule kazini nilikoenda nimefukuzwa. Tatizo nimeharibu tofali za watu. Sio mimi sio mzoefu wa zile kazi za kubeba tofali.
Kila siku wewe tu? Hivi wewe ni mwanaume wewe?
Ndio.
Yaani kila siku wewe, kila siku wewe, kila siku wewe, nimefukuzwa, nimefukuzwa. Jana umefukuzwa kazi. Leo umeenda kazini umefukuzwa kazi. Una matatizo gani? Kuwa kama wanaume wenzio, ukoje wewe?
Mke wangu, mimi nahisi nimeogeshewa maji ya bundi.
Kwa hiyo
ndio maana mikosi inaniandama kila kukicha.
Unahisi hilo ni tatizo langu mimi au?
Sawa, sio lako, lakini tatizo langu mimi ndio tatizo lako wewe.
Mwanaume una yaani hayo maneno ungekuwa unatumia kufanya kazi, ungekuona wa maana. Sasa maneno mengi, alafu unarudi hauna kitu ndani. Kaza wewe, mtoto wa kiume.
Lakini mke wangu, basi kuwa na heshima kidogo, mimi ni mmeo.
Mwanaume. Nipe hela basi.
Sawa, tuzidi kuomba Mungu.
Katafute kazi, alafu mwanaume kaza, kuwa kama wanaume. Unakuwaje hivyo? Legelege kila siku unafukuzwa kazi wewe tu. Nikwambie, endelea hivyo hivyo.
Sikiza mke wangu, sasa nikwambie kitu kimoja. Siku zote binadamu Mungu huwa mtupi binadamu. Bado tuendelee kupambana, ipo siku tutakayofanikisha.
Njoo tukae ndani tupambane basi. Ndio kupambana, unaenda kazini, unafukuzwa, unarudi.
Sio kwa maana hiyo. Sina maana hiyo.
Hakika navutiwa sana nikiwa na wewe. Yaani ni mwanamke ambao moyo wangu nikiwa na wewe kila wakati moyo wangu unajisikia amani kabisa. Mbona umenivutia sana hivi? Kwa nini? Si umenipa nini mtoto wa kike?
Hamna.
Ila nina mpango wa kuweza kuuza viwanja vyote vya mama, vya baba, yaani ili mradi tu, yani utachokihitaji kitu chochote, pesa iwe tayari. Ukitaka nyumba, ukitaka magari, ile tayari pesa mimi nishakuandalia, mazingira yanakuwa poa.
Sawa.
Tumekaa muda mrefu, nahitaji tuweze kutoka.